Tuko hapa jijini Mwanza kama unavyoona. Tupo jijini Mwanza kama nilivyokujuza hapo awali, na somo letu linahusu mahusiano ya kufukuza upepo. Yaani wakazi wa Mwanza wamebarikiwa sana. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi ni mchungaji, ni mwalimu, lakini this time amekuja basically kwa ajili ya watu wa Mwanza na hasa ni vijana wa Mwanza, na anazungumzia kuhusu mahusiano ya kufukuza upepo. Mahusiano ya kufukuza upepo ni nini?
Wengi wanayakimbiza mapenzi ambayo hawataweza kuyafikia wala kuyakamata. Unajenga matumaini mahali ambapo hapana matumaini. Unang'ang'aniza uchumba, unamng'ang'aniza mchumba akutolee mahali wakati hayuko tayari. Ukimwona mchumba hayuko tayari kutoa mahali, don't push. Hasa wadada. Wadada wanang'ang'aniza, bwana bwana, sasa bwana mimi nyumbani hawanielewi bwana, njoo hata jitambulishe. Mapenzi hayatumiagi nguvu. Mapenzi yanajiendesha. Upendo wa kweli unajiendesha, una mafuta ndani yake. Ukiona unatumia nguvu kuendesha mapenzi, ujue wewe sio huyo hakupendi. Vijana wengi wamejiingiza katika mahusiano ambayo yanawagharimu kuliko kuwasaidia, yanawaliza kuliko kuwachekesha, yanawaumiza kuliko kuwafurahisha. Hayo ni mahusiano ya kukimbiza upepo.
Naitwa Doto Jeremia, nafanya kazi katika ile eneo la hapa Bismarck.
Niko na mdau hapa mwingine atatuambia ye ni nani na anatokea wapi na anafanya shughuli zake zipi katika hili eneo la Bismarck Rock hapa jijini Mwanza.
Karibu sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Bwana Tumaini Renatus, mkazi wa hapa Bismarck Rock, mzaliwa wa Nera. Channel ya Mitimingi watu wengi wanaipenda, hata mimi mwenyewe naipenda na izidi kuendelea. Karibuni sana hapa Mwanza.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Vijana wengi wanayakimbiza mapenzi ambayo hawataweza kuyafikia wala kuyakamata. Vijana wengi wanakimbiza mahusiano ambayo hawataweza kuyafikia wala kuyakamata. Unamuita mke mtarajiwa au mume mtarajiwa, hata huna uhakika naye, wala hakuna dalili kwamba atakuwa mke mtarajiwa. Na ndio maana wadada na washauri, wakaka na washauri, hata kama umepata mchumba, piga pause kidogo. Piga pause kidogo. Acha ngebe nyingi. Acha mdomo mdomo mwingi. Kipata tu mchumba, yani umechumbiwa tu leo, kesho tayari mitandao yote imechafuka. Ndugu wote wameshajua. Kila mahali taarifa zimeshasambaa. Kesho na kesho kutwa jamaa anakaa pembeni, kumbe alikuwa tu anabipu, hakuwa serious. Unaanzaje kwenda kuzitoa tena zile picha? Huna uhakika, kidogo tu umechumbiwa, hata haijakaa vizuri, tayari umeshaweka kwenye status yako in relationship. Watu wow, congratulations, hongera, maua, nini. Huna hata uhakika. Piga pause kwanza. Hata nyumbani kwanza usishtuke kwanza, kwanza tulia, unamchungulia. Serious? Maana unaweza kuwa unaenda unasumbua wazazi kila siku. Nimepata, we haya. Wanapika mavyakula pale, wanashangilia, wanashangilia. Jamaa anatokomea. Kesho tena, jamani yule alikuwa tapeli, sasa hivi nimempata wa kweli. Wanapika mavyakula, wanapika mavyakula, jamaa anatokomea. Mwisho wa siku anamwambia wewe usitusumbue.
Hata akija wa kweli sasa hapati nafasi. Kwa ndio maana nimesema vijana wengi wanayakimbiza mapenzi ambayo hawataweza kuyafikia wala kuyakamata. Unajenga matumaini mahali ambapo hapana matumaini. Unang'ang'aniza uchumba, unamng'ang'aniza mchumba akutolee mahali wakati hayuko tayari. Ukimwona mchumba hayuko tayari kutoa mahali, don't push. Hasa wadada. Wadada wanang'ang'aniza, bwana bwana, sasa bwana mimi nyumbani hawanielewi bwana, njoo hata jitambulishe. Njoo hata kitu kidogo tu, njoo hata kitu kidogo tu. Yaani angalau wakuone, njoo kidogo tu. Mapenzi hayatumiagi nguvu. Mapenzi yanajiendesha. Mapenzi sio kama toroli. Toroli ndo ukiendesha, ukisimama na yenyewe inasimama. Ukisukuma na yenyewe inaenda. Upendo wa kweli unajiendesha, una mafuta ndani yake. Ukiona unatumia nguvu kuendesha mapenzi, ujue wewe sio huyo hakupendi. Na mtu asije akakudanganya eti kwamba mimi mchumba wangu ananipenda ila tu yuko bize. Ingekuwa sio ubize, hakuna ubize kwenye mapenzi. Hakuna mtu anayeweza kuwa bize kwenye kitu kingine chochote kuliko mapenzi. Biblia inasema mapenzi yana nguvu kuliko mauti. Upendo una nguvu kuliko kifo. Ndio maana mchumba akizuiliwa kumuoa mchumba wake aliyempenda anakunywa sumu. Mmeshasikia vijana ambao wamekunywa sumu kwa sababu ya mapenzi? Mmewahi kusikia habari hizo? Wengi tu. Lakini ni mara chache sana kusikia wanandoa anakunywa sumu kwa ajili ya mume wake, anakunywa sumu kwa ajili ya mkewe. Mara chache sana. Mwanandoa ukimletea zengwe anachapa mwendo. Nani anye sumu? We, maisha haya mimi nayataka. Anachapa mwendo, anaenda kutafuta mwingine wa kuishi naye huko. Lakini wachumba wanakunywa sumu. Kwa nini? Kwa sababu ya hii kanuni kwamba upendo una nguvu kuliko kifo, kuliko mauti. Kwa hiyo ukimwona mtu anakuambia niko busy ndio maana siwasiliani na wewe, niko busy ndio maana sionani na wewe, niko busy ndio maana hatuongei, niko busy ndio maana hivi, ujue wewe umeliwa. Hapo sio ubize, yani kwamba we mwanaume ana uwezo wa kumweka mtu mmoja tu moyoni mwake kwa wakati mmoja. Hawezi kuwaweka wawili ili aweze kusema anampenda, yani kwa moyo. Moyo wa mwanaume una chumba kimoja tu cha mwanamke. Kwa hivyo ni either wewe ndio uko kwenye hicho chumba au wewe umetolewa, umehifadhiwa kwa jirani, mwingine ndio kaingizwa ndani. Hakuna ubize kwenye upendo. Amen. Amen vijana. Wakaka amen. Wadada, msilazimishe kutolewa mahali, kwa sababu anaweza akakutolea mahali, lakini maumivu yake ya kwenye ndoa yakawa makali zaidi. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 2. Wafalme wa Pili mstari wa sura ya 7:2. Biblia inasema akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini utakula. Kuna mahusiano utayaona kwa macho tu, lakini utayafikia. Na jambo la 9, vijana wengi wa leo wanajiingiza katika mahusiano yanayowagharimu zaidi kuliko kuwasaidia. Mahusiano yanakugharimu. Lengo la mahusiano yakusaidie, yasikugharimu. Ukiona mahusiano yanakugharimu, ukiona mahusiano yanakuliza, yanakutoa machozi, ukiona mahusiano yanafanya unashindwa kulala, Ukiona mahusiano yanafanya unashindwa kula mpaka unakonda, watu wanakushangaa vipi. Ukiona mahusiano yanakufanya mpaka kazini unachanganyikiwa, unaharibu kazi kwa sababu ya mahusiano, hayo sio mahusiano sahihi. Ni mahusiano ya kukimbiza upepo. Vijana wengi wamejiingiza katika mahusiano ambayo yanawagharimu kuliko kuwasaidia, yanawaliza kuliko kuwachekesha, yanawaumiza kuliko kuwafurahisha. Hayo ni mahusiano ya kukimbiza upepo.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.